Somo la 22. Jinsi ya kuomba ili Mungu akuinulie watu wa kukusaidia. Mungu anatumia watu na shetani anatumia watu pia. Ufanyaji kazi wao hapa duniani unategemea mwili. Tuliona katika bustani ya Edeni, shetani alivaa mwili wa nyoka kumwangusha Adamu na mkewe dhambini. Tumeona Mungu alivaa mwili kuja kutuokoa, yani Yesu. Tumeona Mungu akitumia watu mbalimbali katika kutimiliza kusudi lake. Tumeona Mungu akitumia watu mbalimbali kuwavusha watoto wake na watumishi wake. Kuna mifano mingi ambayo tunaweza kuitazama kuona jinsi Mungu alivyowainulia watoto wake watu wa kuwasaidia katika kipindi fulani kigumu cha mateso. Mfano, Eliya. Mtumishi wa Mungu Eliya aliomba mvua isinyeshe na haikunyesha. Na Mungu akamwambia Eliya aondoke aende kujificha karibu na kijito cha Kerithi. Na Mungu akawaamuru kunguru wamlishe huko. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Neno hili linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na mstari wa 4. Katika kipindi hicho kigumu kwa Eliya, Mungu alimwagiza mwanamke mjane wa huko Sarepta amlishe. Ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Neno linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 9. Kuna wakati mtu unapita katika wakati mgumu kiasi kwamba unahitaji Mungu ainue mtu wa kukuvusha katika kipindi hicho. Kuna mama mmoja alikuwa ana deni benki na alitakiwa arudishe marejesho kwa wakati. Alishindwa kwa sababu biashara zake hazikwenda kama alivyotarajia. Nyumba ambayo ni dhamana yake inataka kuuzwa. Alikuwa kwenye majonzi makubwa, lakini nilimfundisha kwamba unapopita katika hali kama hiyo, mwambie Mungu ainue watu wa kukusaidia. Hakika Mungu aliliheshimu neno lake na kuinua mama mmoja ambaye alilipa lile deni la yule mama. Haleluya! Mungu anatumia watu. Muite Yesu, atainua watu wa kukusaidia. Maombi. Yesu Kristo, ninakupenda sana. Asante kwa kufa msalabani kwa ajili yangu. Yesu, ninapita katika kipindi kigumu katika maisha yangu. Naomba uniinulie watu wa kunisaidia, kunivusha katika hiki kipindi kigumu. Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.